Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote, ndivyo alivyo. Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote, anastahili sifa. Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote, vitu vyote chini ya miguu yake. Hivyo ndivyo namtangaza huyu Mungu Baba wa milele aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa mitume, Mungu wa manabii ndani ya Biblia, manabii wa kweli, Mungu wa baba yangu mzazi Akyombo, Mungu wangu, Mungu wetu, ndiye Mungu, badala yake hakuna Mungu mwingine. Kwa nini nasema hivi wapendwa? Ni Mungu ambaye ninamjua, Mungu wa kweli, na zaidi yake hakuna mwingine. Yaani jambo hili ninalitafakari tena kwa siku hizi katika nchi hizi za kigeni ambazo tuko ndani. Yaani huku tunaona vitu vingi vingi vingi, na pia napongeza wote ambao wanasimama imara katika nchi hizi, katika maisha ya kiroho, wote ambao wangali na muda wa kuomba, wa kuamka usiku kuomba, wote ambao wanamtumikia Mungu katika nchi hizi za kigeni, za Ulaya, Amerika, Oceania, hizi mainchi za kigeni huku ku diaspora za huku mbali. Jameni, nawapongeza wote ambao wangali wanasimama imara, wote ambao wangali wanashika neno la Mungu, wote ambao wangali katika upendo wa kwanza. Sababu mambo ambayo yanapitikana huku ni mambo ya kutisha, na ndiyo maana maandiko inasema Mungu aliambia wana wa Israeli, kule kwenye munaenda huko uhamishoni, wala huko Kanana, nchi za kigeni, musifate mila na desturi za kule, musibafanane. Ninyi mushike kile ambacho mlichopewa, kile mushike sana mlicho nacho, mlichosikia mbele, musiige. Kwa nini jambo hili linanijia sana kwa siku hizi wapendwa? Hizi inji hizi muko mambo ya kutisha. Kuna watu ambao wanaona tunaishi kawaida tu, lakini kuko mambo mengi ambayo yanafichwa machoni petu. Nimetafakari sana neno siku hizi, hii mwezi wa 10, ninatafakari sana katika masikukuu za huku, na mara mimi nakuwa mimi naangalia, mimi nashangaa. Nilitafakari sana kuhusu sikukuu za huku, mara nashangaa, nimechunguza, nimeona yaani kila sikukuu, sababu mara wanasema wako pays laïque, kila sikukuu wanaisherekea. Karibuni kila sikukuu zinasherekewa. Ukiona sikukuu ambayo inaitwa Noel, ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu, yaani utakutana mingini na pambwa, banapamba, banapamba, banaonesha maki mambo ya furaha. Yaani ni sikukuu kubwa huku kwetu kwenye tuko Ulaya, Belgique. Donc yani mumabarabara banapamba, mumanyumba bamoja banachele kama miti ya Noel, sapin de Noel, maki banapamba kabisa, se ukumbusho wa kuzaliwa kwa Kristo. Ikiwa Pasaka, Pasaka inapambwa nayo sawa vile kugisi yao nao banapamba Pasaka kugisi yao, wanapana makado, mashokola, wanapanapana mazawadi, wanapana mashokola, wanapana kama malapin de mambo mengi mengi, wanapanapana mazawadi, wanapamba, wanasema hii ni Pasaka. Lakini ingawaje hiyo hawaseme waabudu Mungu hata kwa Noeli, hata kwa Pasaka, waingie kanisani waabudu, wala wasome maandiko waabudu. Wanapamba tu, wanachora tu na wanakula.
Ya ndiyo, kuna wale wachache ambao wanaenda kwenye ibada kukanisa, lakini wengi hawamwabudu Mungu kabisa, wamebaki nyumbani kwao wala wanafanya mengine.
Kwa wengi siku za ibada njo siku za kwenda kumasoko kufanya mabrokante wala kufanya mengine zabo. Tona na wanalamuka asubuhi sana, lakini ibada hawafanyi.
Pentekote nayo inakuwaka inasherekewa, inakuwaka siku ya inakuwaka off, inakuwaka siku ya congé nayo mara kwa mara, na zingine ma fête zimoja zimoja. Ingine siku ya yenye inakuwaka off ni siku banasema Ascension, ya kupanda kwa Yesu, lakini sio kwamba banabiishi ndani ya roho zao. Sasa kitu yenye inakuwa inanishangaza wakati wanasherekea pia tuseme Toussaint, make bamwa wanasema se watakatifu, wengine wanasema wafu. Yaani njo siku utaona watu wananunua maua za ajabu, wanaenda kumakaburi ya banaenda kumakaburi, wale utakutana watu wanapamba pamba, banaenda kumakaburi, wanasherekea siku ya wafu. Na kuna kwa ingine sherehe banakuwa nayo wanasema Halloween, maana iko kama vile siku ya wachawi. Banasema kama ni sikukuu ya Halloween. Ya Halloween ni desturi mwa balitoshaka, kama bamwa wanasema balitoshaka Uingereza, wengine balitosha Amerika, na njo bakaileta huku, na njo watu wanakuwa wanasherekea. Leo nilikuwa fasi moja kununua vitu, maanake unakutana vile ile mabitu yao vya bafu, vya mifupa, vitu vya kuleta boga, vya nini, njo banatiatia banatiatia. Nikoke nauliza batu, hii njo kusema nini? Oh, bamoja hivi vya hivi vinakwaka hivi vya hivi ni juu watu wasikuwa wanaogopa balozi. Maki ni sikukuu ya nguvu za giza feti. Ni siku wanasherekea nguvu za giza. Na wakati mmoja nilikuwa Amerika, kwa hiyo wakati hii mwezi wa 10 hivi, yaani ndio wakati wanasherekea bile vitu, maki ni ajabu. Ni ajabu make mamiungu na miungu na miungu na miungu. Maboga, mifupa, yaani vitu vya kutisha tu, vya kutisha tisha, vya kutisha tisha. Mara naikala najiuliza, hawa watu ni wanadamu ni wanani? Wanadamu wamemsahau Mungu. Wanadamu hawamjui Mungu aliye juu ya miungu yote, Mungu mkuu. Akili zao zimepotoka. Na ujumbe ambao nitafuta kuambia watu ni kwamba jameni, tusiige. Hakuna kitu cha kuiga mila na desturi za huku mainchi za kigeni. Wewe ambaye maandiko yanasema mwenye haki azidi kufanya haki, mtakatifu azidi kujitakasa. Hii mambo isituchafue. Nakumbuka siku moja niko kwenye shule, tulikuwa tunafanya formation, nilikuwa nafanya training, tuseme formation, ilikuwa formation ya secretariat. Sasa mwalimu wetu akatuletea karatasi, text yenye tutaandika. Yenye tutaandika, ilikuwa naangalia namna gani tunaandika mbio, tunaandika bila kosa, tunaandika vya vile. Sasa nilisomaka text. Yaani wanasema balikuwa wanasema vitu bimwa bimwa hivi, balikuwa wanasema tuandike menu, donc kitu yenye itakuliwa. Donc kutakuwa soup, kutakuwa sauce ya damu ambayo itakuwa mo bave vitu vya kutoka huku, mate vya kutoka huku vya hapana chura, lakini wanasema grenouille inatafuta fanana chura, lakini hayo inakuliwaka ya mwili laini hivi, ya inaendake na ruka ruka. Donc mtakuwa hiyo, mtakuwa macho kama ya nini, make vitu vya boga boga vya mubaya mubaya vyenye havina kichwa na mgongo. Nikaambia mwalimu, je, naweza nikaandika ingine menu? Naweza andika ingine? Hapana hii. Ase hapana, unapashwa andika hii. Unapashwa andika ile. Nikasema, mbona mimi inanisumbua, mimi sitaki. Mimi sitaki kukula kuandika vya hivi, sivitaki. Ase unapashwa andika. Si nawaza sikuandika, sikumbuki hata.
One hii ibanatia yabo ya hii ya mapepo kama ya balozi Halloween, na banasema seme tunapashwa vala si ba personnel tujideguize Tenue iko exige make tuvale kama hivi vyao vya kichawi kichawi.
Mara batoto batakia kumasomo wanapatia homework, watapatia devoir, yani ni mabitabu banaambia bende basome vitabu vya buchawi, gisi ya kukua majinu, kama kufanya maji, gisi ya kufanya hivi, maana vitu vibaya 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 vibaya. Yani hizi nchi tubaki kwenye zamu kumaombi, tumtegemee Mungu juu vitu ya mingi tuko tunaenda juu wengine wanaenda, tunafanya juu wengine wanafanya, na tunaenda tunaingia mamila zabo na madesturi zabo, lakini vitu vya mingi havimtukuze Mungu. Utaona mumalupango fulani, mumanyumba fulani, makutona banatia mabichwa bichwa bichwa kama ni biko sa vile maimbwa, masanamu, aba ba miungu, ba Buddha, ba nani, banatia banatia banatia. Unazania banatia tia tu. Sa vile nilisema hata mabikomo bya mingi unaona banavalavala, unazania ni nini? Kumbe biko mbitu ya mingi sana tena sana. Jameni wapendwa, benye tuko katika nchi za kigeni, tuwe macho. Tulikuya huku ndio Mungu alitufungulia ile mlango, lakini tuwe macho ili wengi wasije wakatupiwa motoni na ili taifa ambalo linamkataa Mungu. Hii nchi naipenda na naiombea, ingawaje vitu vimoja sivifurahie kabisa. Hii mamila ya kulunguza watu wanapokufa, na tuseme jina ya ekipe ya foot ya wachezaji ya kabumbu, banasema jina yake ni Shetani Mwekundu. Yaani banafanya propaganda ibilisi ya ajabu sana. Siku moja nilikuwa tafakari nikasema ninaweza nikawaandikia siku moja, munatamani kuganye Coupe du Monde, munatamani mukue juu sana na muko na hii jina ya laana. Je, mulikosaka jina mudunia mzima? Mai majina yenye na yala mudunia mzima, ile tu ndio jina mlionaka. Yaani balikuwa na sababu ya kutia hiyo jina. Jameni, vitu vya biko vizuri. Mungu angefungua macho yetu, atoshe maekae kwa macho yetu, tutashangaa sana. Kwa hiyo tukeshe, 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 tuwe macho. Ingawaje tunawaza tunakula manono ya hizi nchi, ingawaje tunawaza tumefika. Hapana, hatungewaza hivyo. Tumupe Mungu nafasi ya kwanza, juu mambo haiko kama vile tunavyofikiria, ni mengine, giza nyingi iko. Oh, tumepata franka za watoto, tuko napata mafranka kumwezi. Tutawina, tuko napata mafranka kumwezi. Za wapi hizo pesa? Mbona inakuwa kama vile vumbi, unazitia mfuko, kumbe mfuko inatoboka. Uko najiuliza zilipokea ile zilisumbukia mwezi mzima zilienda wapi? Mambo iko mengi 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 mengi. Tuwe macho. Nitafuta tukuambia ndugu zangu, tuwe macho, tusisahau Mungu. Tusisahau Mungu juu hizi mainchi za kigeni tunaenda, na tubaki humble, tubaki wanyenyekevu, tusitie fier kiburi. Oh, tumefika Ulaya. Ulaya ni wapi? Ni nini? Amerika ni nini? Oceania, Australia ni nini? Kitu kizuri ni kumwogopa Mungu. Hata Afrika ni nini? Kama hauna Mungu, kama haumupe Mungu nafasi ya kwanza, vile vyote ni bure ovyo. Ni ile nitafuta kuwahimiza ndugu zangu, sibavunje moyo. Ni vizuri kukua katika nchi hizi, tumejifunza kabisa mengi, lakini tusiige mila na desturi nyingi hazimtukuze Mungu, haziko za Mungu.
Unafika huku ndoa nyingi hazidumu, kubadilisha mume wala mke ni rahisi. Acha na mimi nifanye hivyo, acha na mimi nifanye kama wao. Hapana. Nilitafuta kukazia tena kuhusu hizi pesa zenye bana zoeaka pana, pesa za bure kwa watoto, na kama utumiki banakupa pesa, ndio
Wanajishughulisha na taifa lao na watu wao, lakini tungechimba zaidi zaidi, kuko mambo mengi ambayo yanafichwa. Hakika na shauri kila wakati tunapopata pesa ambazo tumepewa tu hivi bure, lazima kuziombea, kuomba, kuzikabidhi mikono ya Mungu, sababu hatujui bandugu, hatujui. Tunaombea na watoto wetu, tunaombea na maisha yetu. Tusikose kuomba kila wakati. Pesa ambayo mtu alitumikia ya jasho ya mtu inakuwa na thamani sana kuliko pesa za kupewa. Za kupewa tu hivi unaikala kwenye huko banakuwa nakupa. Tunawaza ni kwa bure kweli. Mungu atusaidie sana. Tujikaze, tuchape kazi, tutumike kazi kwa mikono yetu, kwa jasho yetu, na pale Mungu atatubariki. Na tusimsahau Mungu, kumtolea Mungu limbuko cha kumi, ili yale tunayoyafanya yabarikiwe na yapate kibali machoni pa Bwana. Katika kila tendo, kila neno, yote tuifanye kwa utukufu wa Bwana wa majeshi. Nile nitafuta kusema kabisa, nilisikia kwa roho yangu kwa siku ya leo. Mungu atubariki.